Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema upako wa Roho Mtakatifu katika kutuletea toba. Toba inayohakikisha inatuletea matunda ya kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Toba inayohakikisha inatuletea matunda ya kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wengine asubuhi wameshuhudia Mungu amewafungua kwa wameelewa nini maana Yesu anaposema anafungua na kuponya na kuokoa kabisa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka asubuhi, baada ya asubuhi au ya mchana, tulikuwa tunaangalia Roho Mtakatifu anapokuletea toba kwa ajili ya kukukutanisha na kukubebesha msalaba wako. Roho Mtakatifu anaweza kukuletea toba, toba, toba ya kukukutanisha na kukubebesha msalaba wako. Na tulikuwa tukiangalia juu ya msalaba ambao kila mtu amebebeshwa katika hali ya kuzaliwa toka kwenye tumbo la mama yake. Kila aliyezaliwa na mwanamke anao msalaba aliobebeshwa na Mungu, anayo majukumu ya kufanya, haijalishi anayajua au hayajui. Na ibada ya mchana tulianza kuona majukumu kwa kila uzao na yako kibiblia, na tuliona majukumu kwa maana ya kwamba ule msalaba na baraka zilizoko kwa mzaliwa wa kwanza, na majukumu au msalaba na baraka zilizoko kwa mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu, na sasa tunaanza kuona mzaliwa wa nne. Mzaliwa wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba na baraka zilizoko kwa mzaliwa wa nne au uzao wa nne. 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 Mzaliwa wa nne amebeba kitu au msalaba au baraka iliyoko kwenye msalaba wake. Amebebeshwa kitu cha sifa, kitu cha sifa, sifa au shukrani, sifa au shukrani kwa Mungu na kwa uzao huo wa nne. Amebebeshwa kitu cha sifa, sifa kwa Bwana, sifa kwa Mungu, sifa kwa huyo mzaliwa wa nne. Amebebeshwa hicho kitu cha sifa, kitu cha sifa au shukrani, au shukrani. Mwanzo 29, Mwanzo 29 ule mstari wa 35. Mwanzo 29 ule mstari wa 35. Huyu mama Lea, mke wa kwanza wa Yakobo, anasema ule mstari wa 35, akapata mimba tena akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Kitu ambacho nitaka uone pale, huyu mama kwa mara hii ya nne amedaka mimba na amezaa mtoto. Huyu Lea anasema nitamsifu Bwana. Angalia anaposema nitamsifu Bwana, anasema mara hii. Mara hii ipi? Ya nne. Haikuwa kwa mara ya kwanza, haikuwa kwa mara ya pili. Mara hii ya nne imebeba kitu cha shukrani au sifa. Kwa uzao wa nne umebeba kitu cha sifa au shukrani kwa Mungu aliye hai. Halo, wazaliwa wanne tuko hapa. Hebu nyanyua mkono juu. Mkono juu. Wazaliwa wanne. Nataka nione wazaliwa wanne. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Inawezekana pia unao ndugu ni wazaliwa wanne kwenye familia, au unao watoto ni mtoto wa nne. Kuwa makini kufuatilia, sio tu kwa ajili ya wale wazaliwa wanne, hata wewe lazima ujue kilichoko kwa mzaliwa wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mara hii nitamsifu Bwana.
Angalia Mwanzo 49, Yakobo anasema nini? Mwanzo 49, maana huyu ni Lea. Tuone yeye Yakobo anasema nini kwa mzaliwa wa nne. 49 ule mstari wa 8a. 49 ule mstari wa 8a anasema Yuda anazungumza habari za mzaliwa wangapi? Wa nne, ambaye ni nani? Ni Yuda. Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu. Nimesema Mwanzo 49 mstari wa 8a. Mstari wa 8. Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu. Angalia alichokisema kule Lea. Anasema mara hii nitamsifu nani? Bwana. Huyu Yakobo kwa wakati wake anasema Yuda, ndugu zako watafanyaje? Mama yake anasema nitamsifu Bwana. Huyu Yakobo anasema ndugu zako watakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize. Utagundua kitu anachokisema Yakobo na anachokisema Lea kinazungumzia habari za nini? Za sifa. Kwa wazaliwa wanne ni wazaliwa wanaobebeshwa kitu cha sifa fulani. Kwa maana hiyo, familia ambayo ina mtoto wa nne, maana yake Mungu anaenda kuinua hiyo familia kuwa na sifa fulani ambayo haikuweko wala haikutokea. Kwa maana hiyo, Mungu anapokupa uzao wa nne, maana yake Mungu kuna sifa aliyoileta kwenye familia na uzao wako. Maana yake uzao wa nne umebeba sifa. Sasa angalia, amebeba sifa ya namna gani? Angalia hiyo 8, nimalizie kusoma pale chini. Nimesema amebeba kitu cha sifa kwake yeye mwenyewe na kwa Mungu aliye hai, lakini si tu kwake yeye na kwa Mungu, na kwa familia hiyo iliyo na huo uzao wangapi? Wa nne. Ndio maana nasema ndugu zako watakusifu. Kwa nini? Kuna kitu amekipata. Kwa ile sifa sio tu kwa ajili ya Yuda, na kwa ndugu pia. Maana amekomboa familia, ameinua familia. Kuna namna familia inapata msaada kwa uwepo wa mtoto wangapi? Wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nisome ile mistari ya 8 Mwanzo 49 ili angalau upate kuelewa kilichoko ndani. Anasema hivi. Ni heri hata kama hauna huyo mtoto wa nne, wewe sio wa nne lakini na mpango wa kuwa na watoto. Ukafuatilia tu ujue kilichoko ndani yake na baraka zilizoko. Kwa wale wanaofuatilia wanajua baraka zilizoko kwa mtoto wa kwanza haziko kwa mtoto wa pili, haziko kwa mtoto wa tatu. Na hivyo hivyo zilizoko kwa mtoto wa tatu haziko kwa mtoto wa pili, haziko kwa mtoto wa ngapi? Wa kwanza. Angalia, anasema Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Angalia, kwa nini ndugu zako wakusifu? Kwa nini ndugu zako wakusifu wewe mzaliwa wa nne kama uko hapo? Anasema mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Wana wa baba yako wazaliwa wanne, mko hapa? Kwa lugha nyingine anachozungumza ni kwamba kwa nini tumsifu huyu Yuda na kwa nini tumsifu Mungu kwa kuweko kwa mzaliwa wa nne? Anasema mkono wako utakuwa shingoni mwa maadui zake. Maana yake ni nini? Yuda amebebeshwa kitu cha mapambano, kitu cha vita, vita ambayo maadui ambao wanakuja kwenye familia, familia inatafuta kuwatafuna na kuwapiga ndugu zake, hao watakuwa ni maadui wa Yuda. Anasema mkono wake yeye atake asitake utakuwa shingoni mwa maadui zake. Kwa nini? Kupigana na maadui wa ndugu zake. Maana yake mzaliwa wa kwanza hawezi kupigana vita ambayo mzaliwa wa nne atapigana. Vita ambayo mzaliwa wa pili hawezi kupigana, mzaliwa wa nne atapiga. Vita ambayo mzaliwa wa tatu hawezi kupigana, mzaliwa wa nne atapiga. Vita ambayo mzaliwa wa tano hawezi, mzaliwa wa nne atapiga. Na ndio maana anasema ndugu zako watakusifu. Kwa maana ipi? Maadui zetu walioshambulia familia, sisi walitushinda, lakini wewe ulitutetea wengine tupate kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo uwepo wa uzaliwa wa nne unainua sifa. Ile hali ambayo maadui walikuzunguka ili wakufedheheshe, Mungu atadai mzaliwa wako wa nne. Kwa mfano, umevamiwa na maadui zako, wamekuzunguka kila mahali. Unapomwomba Mungu, kumbuka tulikotokea wale ambao walikuwepo. Anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana, Wakutafutao uso wako, e Bwana. Enyi malango, inueni vichwa vyenu. Angalia, anaposema inueni vichwa vyenu, Biblia inasema watoto wenu hawatakuwa mikia, watakuwa nini? Vichwa. Kwa maana hiyo, anapozungumza juu ya vichwa, anazungumza juu ya nini? Ya watoto. Maana pale mbele ameanza kusema hiki ndicho kizazi. Kwa maana hiyo anazungumzia juu ya kizazi. Kwa maana hiyo, unapopitia kwenye vita, usijue vya namna hiyo, umezunguka na maadui kila mahali. Unaomba wewe ndio umeokoka, hutoki mahali, maana yake huna baraka ya uzaliwa wa nne. Mungu atakwambia inua kichwa chako, maana yake mtafute mzaliwa wa nne. Yeye mkono wake siku zote umewekwa kwa shingoni mwa maadui zake. Sasa cheki, huyu mzaliwa wa nne unaposimama naye kwenye maombi na kushambulia maadui zako, uwe na uhakika maadui zako watatawanyika, hawatashinda hiyo vita. Okay, unasema kwa nini sasa? Alafu angalia, sema ndugu zako, ndugu za baba yako watakuinamia. Mzaliwa wangapi? Unajua maana ya kumuinamia? Maana yake watakusujudia. Kwa lugha nyingine, awe wa kwanza mpaka wa mwisho wanamuinamia mzaliwa wangapi? Okay, fikiria sasa mzaliwa wa nne yuko kanisani. Hawa watu ni wababe, ni wapambanaji, ni wababe. Angalia, wamebebeshwa fimbo ya enzi. Kwa lugha nyingine tunasema ni machifu au ni wafalme. Kwa wamepewa baraka ya ufalme. Wafalme ndio wanaoinamiwa. Sasa yule mzaliwa wa kwanza ni kiongozi, huyu mzaliwa wa nne yeye ni mtawala, ni mfalme. Mtawala na kiongozi ni vitu viwili tofauti. Mzaliwa wa kwanza asipojua kitu alichobeba kwamba ni tofauti na alichobeba mzaliwa wa nne, watakuwa wanagombana kila mara, kwa sababu huyu yeye ni mtawala na ni mbabe, ni majasiri. Fuatilia kama mna watoto wenu wanne, au wewe ni mzaliwa wangapi kwenye familia yako. Fuatilia ndugu zako, cheki, uwe ni wa kwanza uwe ni wangapi. Kibiblia, kiroho, unamuinamia mzaliwa wa nne, maana yake unamsujudia. Ni mtawala, anatawala familia. Cheki kwa nini maadui wakija, yeye ndo anayepambana na maadui zao. Unapopita kwenye vita usianze kulialia, uende wapi, uende wapi. Hiyo vita ni ya familia. Kama ni ya familia, hata angekuweko nabii huko nje aweze kukusaidia, atakusaidia mzaliwa wa nne. Unanielewa kitu ninachokisema? Hii ni baraka. Sio kusema sasa kama sina, sio mimi. Mimi najaribu kukuonyesha baraka zilizoko. Alo, maana sio kila mtu kutokuwa na uzao amependa. Mwingine Mungu amesema imetosha wawili, Mungu amesema imetosha mmoja. Usije kujilaumu. Ninachojaribu kukuonyesha upate kujua baraka ambayo kila uzao umebebeshwa kwenye ulimwengu wa roho, ili unapotafuta msaada kwenye hiyo vita utafute watu gani wa kusimama nao kwenye maombi. Usio ukasimama na kila mtu, wengine ni waoga wa vita. Kwa ukimleta mtu muoga kwenye vita, huo una hakika mtapigwa, watakusaliti. Wewe hujawahi ona makanisani watu wanasalitiana? Ukipita kwenye jaribu fulani unashangaa wote wamekimbia. Wengine ni waoga wa vita. Sasa cheki, huyu amebebeshwa kitu cha vita. Angalia ule mstari wa 9. Amini, nisome ule mstari wa 10. Anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Maana yake fimbo ya enzi anazungumzia fimbo ya kifalme, ya mamlaka. Iko mikononi mwa nani? Mwa mzaliwa wangapi? Mzaliwa wa nne. Haiko kwa mzaliwa wa kwanza, haiko kwa mzaliwa wa pili, haiko kwa mzaliwa wa tatu, iko kwa mzaliwa wa nne. Sasa angalia, anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Maana yake mfanya sheria si tunamjua ni nani?
Mzaliwa wa tatu.
Mzaliwa wa tatu. Maana yake mzaliwa wa tatu ameketishwa kwa mzaliwa wa ngapi? Yuko miguuni mwa mzaliwa wa nne. Kwa ajili ya nini? Kumpigania na kumlinda. Kwa maana hiyo, kama kuna watu wanaweza wakaishi vizuri, ni mzaliwa wa tatu na mzaliwa wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hivi, mahali ambapo kama kiongozi ni mzaliwa wa nne, mzaliwa wa tatu hawezi kuondoka kamwe miguuni mwa huyo mtu. Wanaweza wakaishi vizuri. Hii ni baraka iliyoko kwa mzaliwa wa nne. Ni kama vile kuna sumaku, ni upako ulioko.
Amemketisha miguuni pake. Kwa ajili ya nini? Huyu ndiye ni mpiganaji, lazima ajue sheria na kufuata sheria. Angalia anachokisema pale mbele. Wala mfanye sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Unajua anazungumza habari za nani? Habari za Yesu. Kwa maana hiyo, kabla Yesu hajaja, mzaliwa wa nne watu wote wako chini yake, mpaka atakapokuja mmiliki wa dunia ambaye mataifa watamtii. Anazungumza habari za Yesu. Kwa maana hiyo, ili kwamba familia iko kama haina nuru ya Kristo aliyokuja kuokoa watu, maana hao watu wako chini ya mzaliwa wangapi? Wanne. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati. Najaribu kukuonyesha kibiblia kitu alichobeba mzaliwa wa nne, ujue vita, halafu nitakuonyesha vita nayopigana nayo sio ndogo, kwa sababu ni mfalme. Akiweko mahali, adui atatafuta kwenye familia mzaliwa wa nne. Akimkamata mzaliwa wa nne, amekamata familia, maana si ndio mpiganaji? Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati, umeshafika? Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 7. Mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na baraka ya Yuda ni hii. Maana baraka ya mzaliwa wangapi? Wa nne ni hii. Akasema, isikize e Bwana sauti ya Yuda. Maana yake Yuda atakaposimama mbele za Mungu kuomba, huyu ni Musa anazungumza baraka ya mzaliwa wa nne ambaye ni Yuda. Anasema Mungu, isikilize sauti ya nani? Maana yake toa Yuda, weka mzaliwa wa nne. Mzaliwa wa nne akikombolewa, akisimama mbele za Mungu, Mungu anamsikia, kwa sababu hamuiti Mungu kwa ajili yake mwenyewe, anamuita Mungu kwa ajili ya familia nzima.
Amen.
Musa anasema Mungu, isikilize sauti ya mzaliwa wa nne. Kwa mzaliwa wa nne anaposimama kwa uaminifu mbele za Mungu na kumuita Mungu, uwe na uhakika Mungu atasikia na kushuka saa hiyo hiyo. Nitakuonyesha huko mbele uone. Kwa nini Musa hakusema kwa wazaliwa wengine, anakuja kusema kwa huyu mtu kwamba Mungu, msikilize huyu mtu maombi yake, atakapokuita sauti yake isikilize Bwana, isikilize, isikilize, umlete ndani kwa watu wake. Hajasema umlete kwa watu ambaye yeye ni wa hao watu, anasema kwa watu wake. Maana yake kwenye familia wale watu ndugu wote ni wa kwake Yuda. Umenielewa kitu ninachokisema? Yaani kwenye familia kama mko sita, ninyi nyote ni wa huyo mzaliwa wa nne. Hujaelewa?
Na swali baba, naomba nikuulize. Swali langu liko hivi, mama amezaa na baba huyu na baba huyu. Baba huyu amezaa watoto watatu, kwa baba huyu kazaa mtoto mmoja. Huyu anahesabika kwa sababu umesema tunahesabu uzao wa mwanamke. Huyu mwanamke atakuwa na jumla ya watoto wanne. Je, huyu mtoto ambaye yuko kwa baba mwingine anahesabika kuwa ni wa nne au wa kwanza?
Huyo huyo tunahesabu kwa mama, hata kama huyo baba ni wa kwanza, yule mtoto ni wa nne.
Amen.
Iko hivi, kwa mama Mungu ameweka nyumba. Anapokaa kwenye mfuko huu, ule mfuko unatoka na mtoto. Kwa ule mfuko umeondolewa, umehesabiwa. Mimba itakapotungwa kuna mfuko, kuna nyumba nyingine. Kwa hiyo haijalishi ameitoa kwa baba yupi, kwa baba yupi, inaangalia tumbo la mama. Unanielewa? Na ndio maana wale ambao walikuwepo asubuhi nilisema uzao tunauangalia kwa mama, sio kwa baba. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, hili jambo ni la msingi sana. Tunapozungumza juu ya uzaliwa wa nne, ni mwenye mamlaka na mwenye watu aliyepewa na Mungu mpaka Yesu amekuja. Na Yesu akija pia haanzi kumtafuta mzaliwa wa kwanza, anaanza kumtafuta mzaliwa wa nne, maana ndiye mwenye watu kwenye familia. Nitakuonyesha Biblia, nitakuonyesha Biblia, nitakuonyesha Biblia na nitakupa ushuhuda. Nitakupa ushuhuda. Anasema umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nao utakuwa msaada juu ya adui zake.
Kwa maana hiyo, Mungu, nimekwambia pale mwanzoni, maadui wanapokuwa wameizunguka familia, Mungu atasema inua kichwa chako. Mungu ataagiza msaada kwa mzaliwa wa nne wa kuwapiga wazaliwa maadui zako. Huo msaada wa vita dhidi ya maadui hataagiza kwa mzaliwa wa pili, kwa mzaliwa wa kwanza. Kuna msaada unaokuja kwa mzaliwa wa pili, hauendi kwa mzaliwa wa nne. Haleluya! Na ndio maana Musa analiweka hili wazi na kwamba hii ni baraka ya Yuda, ili makabila yote yajue na watu wote waliotoka kwa Yakobo wajue na ya kwamba na wao watamwinamia nani? Yuda, na fimbo ya enzi ya ufalme haitaondoka kwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie ile Yeremia 25 ule mstari wa 5 na wa 6. Yeremia 25. Yeremia 25. Yeremia 25. Yeremia 25. Yeremia 25. Yeremia 25. Yeremia 25 mstari wa 5, ule mstari wa 5 na wa 6, mstari wa 5 na wa 6. Angalia anachokisema. Hii ni rejea ya Yuda. Uone kitu cha ajabu kilichoko pale. Halo? Biblia inasema hivi. Akasema, nimesema Yeremia ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 5 na wa 6. Anasema hivi. Wala akasema, rudini sasa kila mtu na iache njia yake mbaya, uache uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana. Ninayosoma ndo unayosoma wewe. Halo? Ninayosoma ndo unayosoma wewe. Akasema, rudini sasa kila mtu na iache njia yake mbaya, uache uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msifuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, ili kuwatumikia na kuwasujudia. Wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Angalia ile Mambo ya Walawi 19:23. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Nilikuwa natafuta kile kitabu ambacho nilikuwa nasoma Yeremia 25. Umeinoti, si ndio? Tuangalie kwanza Yeremia 23, alafu ndo tuanze mambo ya Walawi ili nikuonyeshe kitu. Tuone Yeremia 23, Yeremia 23, Yeremia 23 5 na 6 tena, 5 na 6. Anasema hivi: tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme. Naomba unisikilize vizuri kama hauna Biblia hapo. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme. Anazungumza habari za Daudi. Atakapomchipushia uzao, kwa maana yake anazungumza habari za Yesu. Anasema naye atamiliki mfalme. Atamiliki mfalme ambao ndo nani? Yuda, ambaye ni mzaliwa wangapi? Yesu huyo atamiliki mfalme ambaye ni mzaliwa nne. Anasema atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa. Angalia sasa, anafafanua. Katika siku zake nani huyo? Yesu ambaye ni chipukizi la Daudi. Anasema katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Angalia kwenye mistari anachozungumza. Anasema hivi, Yesu atakapokuja ambaye ni mmiliki wa watu wote, ili awakomboe wana wa Israeli, hataanza kumkomboa mtoto yeyote. Atamtafuta mzaliwa wangapi? Wanne, ambaye ndiye mfalme, fimbo ya enzi iko mikononi. Okay, najaribu kuzungumza nini? Unaombea familia yako, Mungu okoa watoto wangu. Usimwombee kila mtu, muombee akombolewe mzaliwa wa nne. Mzaliwa wa nne akikombolewa, ndugu zake wote wako salama.
Amen.
Anasema hivi, akimiliki mzaliwa wa nne ambaye ndiye mfalme, Israeli itakaa. Huyu Yuda akiokolewa na Yesu, akimilikiwa na Yesu, maana yake ndugu zake na wao wataokolewa na nani? Na Yesu. Kumbuka, kwa nini hao wote wanamuinamia mzaliwa wangapi? Wanne. Mungu amempa watoto wote mzaliwa wanne wa tumbo lake, kwamba wako chini yake. Kwa Yesu anasema nikimpata Yuda nimepata wa ndugu zake. Shetani hivyo hivyo akitaka kufunga na kukamata familia yako anamtafuta mzaliwa wako wanne. Akimkamata mzaliwa wanne amekamata nyumba yako yote, si inamuinamia huyo? Na ndio maana Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu anapokuja anatafuta mzaliwa wangapi? Wanne. Wazaliwa wanne. Haleluya, haleluya. Sasa cheki, kama kuna watu wanawindwa kwenye familia ni wazaliwa wanne, kwa sababu ndio wenye mamlaka, wameshikilia watu. Shetani hawezi kupata watu isipokuwa